Haya, niambie wewe unaitwa nani?
Naitwa Ibrahim.
Unaitwa?
Ibrahim.
Unaitwa Ibrahimu. Unakaa wapi?
Pugu, Dar es Salaam.
Unakaa Pugu, Dar es Salaam. Haya, ilikuwaje mpaka ukaja huko Dodoma? Hebu niambie ulivyotembea kutoka Dar es Salaam, kulitokea nini mpaka ukaja hapa Dodoma? Ehe, niambie ulitokea, ilikuwaje?
Nimesikia sauti ya mtu inaniita.
Ilikuwa inakuita sauti ya mtu. Ilikuwa inasemaje?
Njoo, njoo, njoo.
Njoo, njoo, njoo. Ulimuona huyo mtu? Hukumuona? Uliposikia hiyo sauti ya mtu, alafu ulifanyaje nyumbani? Wewe sema usiogope.
Alivyoniita nilinyamaza, nikaanza kuchanganyikiwa, nikaanza kuharibu vitu, ndipo nikaruka, ndo nikawa nazunguka hadi nikafika Ubungo. Nikafika Ubungo nikawa nazunguka, ndipo nikapanda lori.
Ulipofika Ubungo ndo ukapanda lori. Na zile hela ulizochukua nyumbani zile ulizipeleka wapi?
Nilifika pale Ubungo watu walinyang'anya.
Unawajua? Majina yao unayajua?
Walivaa kofia
Walikuwa wamevaa kofia. Kofia gani?
nyeupe, nyeusi.
Na nyeusi. Ukiwaona leo unaweza ukawatambua? Ehe, alafu ulipopanda lori ikawaje?
Nikashukia pale Morogoro.
Ukashuka Morogoro. Kwenye lori ulilipa hela?
Walinisaidia.
Uliwaambiaje mpaka wakakusaidia?
Nilifika tu pale nikaambiwa naomba, kafika pale kwa sababu nilikuwa nazunguka zunguka, kuna mtu akasema huyu kama naufahamu, panda nikupeleke. Mimi nikapanda, ndipo ikawa linaenda. Nikafika njiani nikasimama, ilikuwa imeharibika, baadaye ikatengenezeka, tukawa tuna bado naendelea na safari. Tukafika pale Morogoro, tukafika Morogoro, tukafika pale Morogoro nikawa nazunguka kwa sababu nilikuwa sija nanilii. Nikafika pale yule bwana kanipa maji nikawa nakunywa, nikafika mahali tena nikapewa maji.
Kwa hiyo chakula hukula?
Nilikuwa napewa tu andazi moja na maji basi.
Ulikaa Morogoro siku ngapi?
Siku kaa mbili.
Siku mbili. Sasa ilikuwaje ukaja Dodoma?
Nilipofika pale nikawa nazunguka, kuna mtu ana ofisi ya Dodoma, nikawa nazunguka. Nilipofika pale ndipo akaniuliza unakaa wapi? Nikawa sijui kwa sababu nilikuwa nimekaa pale mabasi yanapokuja huku ilikuwa limeandikwa Nyeuge, Nyeuge.
Limeandikwa Nyehunge.
Nilipofika pale nikawa nimesimama, ndio yule bwana akasema huyu atakuwa anaelekea Dodoma kwa sababu nilikuwa siongei.
Ulikuwa uongei? Ulikuwa huwezi kuongea?
Sasa akasema huyu atakuwa anaelekea. Nikaamua nanilii anipandishe kwenye lori.
Ukapanda kwenye lori. Sio kwenye Nyehunge tena. Ehe.
Sasa
Sasa sema kwa sauti ili na wengine wasikie.
nilipofika pale kwenye lori, yule bwana akawa anasema hivi, nakupandisha lakini nisikuone tena huku. Na akanipandisha nikafika hapo stendi hapo ya Ubungo,
Stendi hapo.
ndio nikawa nazunguka nikaja hapo kwa sababu
Sasa nani alikuelekeza uje kanisani?
kuna mwenye lori aliniambia atakwenda kanisani uombewe. Ndio mimi nikafika hapo nikamkuta kijana hapo akanielekeza, nikafika hadi kwa mchungaji Nilipofika pale nikawa naongea naye.
Sawa, sasa unakumbuka namba ya baba yako au ya mama yako? Unakumbuka?
Nakumbuka.
Eh?
Nakumbuka.
Hebu taja namba ya baba yako.
07 16 43 99 99.
99 99. Ya mama? Mbona unatetemeka?
07 18 82 77 92.
92 mwisho. Sawa, sasa unachotakiwa kwanza usiogope. Umesikia? Unachotakiwa usiogope. Tumekuombea, tutakuombea tena ili ukienda uwe umepona kabisa. Sawa sawa. Alafu jambo lingine, mama yako tumeongea naye na baba yako wametuma nauli, tutakupeleka pale stendi kwa matrafiki, watakukabidhi kwa kondakta ili uende nyumbani. Sawa? Wewe si unasoma? Wewe unasoma eh? Pole sana, usiogope. Sawa? Sikiliza msikilizaji wangu na mtazamaji wa hii clip ndogo. Tumeamua kuirekodi ili ufahamu jinsi ambavyo taarifa nyingi zinazozungumza kwenye vyombo vya habari kwamba kuna watoto wamepotea katika mazingira ya kutatanisha. Sasa watoto kama hawa ndivyo wanavyoweza kupotea, na kama watakuwa wamefika kwenye mkono ambao sio salama, kuna namna yoyote ya uharibifu ambao wanaweza wakafanyiwa. Kwa hiyo naomba watoto, mara nyingine, wazazi, watoto wetu tuendelee kuwaombea. Kumezuka aina mbaya ya majini na mapepo yanasumbua watoto, yanawaingilia watoto kupofusha ufahamu wao na akili zao, na matokeo yake hawa watoto wanafika wanakuwa katika hali ya kuchanganyikiwa na wanatembea ovyo. Huyu sasa ni karibuni mtu wa tatu ambaye amepitia mikononi mwangu, na matokeo yake tukamhudumia kwa kumwombea. Wengine wanakuwa na majini, wengine wanakuwa wametolewa makafara, lakini baadaye wanakuwa salama, tunawarudisha kwao. Kwa hiyo niwaombe ndugu zangu wote mnaoangalia hii clip, hebu tuwasaidie watoto au mtu yeyote atakayemuona mwenye shida ya kuchanganyikiwa. Usimuingize moja kwa moja kama kichaa au kuna jambo baya amefanya au mtoto wa mitaani. Katika vile tunaweza tukasababisha wengine wakapotea wasio na hatia. Na kwa sababu hiyo basi tunatakiwa tuwe na mioyo ya utu ili kuwasaidia watu katika kufanya mambo mazuri kwa kuwatendea kwa huruma, na hatimaye Mungu wa mbinguni atawabariki sana. Sasa kijana huyu bado mtoto mdogo, anasoma darasa la 5, lakini angalia maswaibu yaliyomkuta. Kwa hiyo ninawasihi wazazi wenzangu, ninawasihi wachungaji, ninawasihi mashehe na wengine wengi ambao mna huduma za kuhudumia watu. Hebu usimtazame mtu kama kichaa, hata kama umemkuta amelala njiani, hebu muendee, ongea naye, muulize kulikoni, msaidie panapoweza kusaidia. Katika kufanya hivyo tutakuwa tumesaidia wengi ambao ni watoto wazuri wa Mungu. Huwezi kujua labda ndio waziri wa kesho au rais wa kesho. Mimi nakutia moyo ndugu yangu, fanya roho ya wema. Tunahitaji wasamaria wema, wasamaria wema ambao watawasaidia watu kufikia mustakabali wa maisha yao. Basi Mungu akubariki sana, na tunaendelea kumwombea, tumemwombea tena ili Mungu aendelee kumfungua na hizo nguvu zilizokuwa zimemkamata na hatimaye awe kijana mzuri. Kijana huyu ni mzuri mno na ni Mungu wa mbinguni amemfanya awepo. Kuna kusudi lake jema Mungu ndani yake. Ndio maana adui anawafuatilia kwa namna hiyo. Hata kama utaona tabia mbaya za mtoto wako, usitazame katika ulimwengu wa mwili, hebu ingia rohoni, kwa sababu matatizo mengi asili yake ni rohoni. Na Mungu wa mbinguni atakubariki na Mungu atakusaidia. Ubarikiwe na asante. Amen.